Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza Harmonize. Na Harmonize bwana amezungumza vitu ambavyo vinawahusu wasanii wote ambao wamejitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Unajua bwana, kujitoa kwa wasanii kwenye lebo uwaga inakuwaga ni kama vile bad reputation kwa lebo husika. Yani kwa mfano msanii akitoka Konde Gang bwana, uwaga kuna maneno mengi sana uwaga yanazungumzwa wakidai kwamba bwana ile lebo kuna walakini. Umeona kama pangekuwa ni mahali pazuri au ni mahali ambapo panaweza paka ni mahali sahihi kwa wasanii kuwepo, basi msanii hawezi kujitoa. Ukiona mpaka msanii amejitoa, watu wengi sana uwaga wanajudge kwamba ni kutokana na sifa mbaya ambazo zina au kutokana na vitu ambavyo ni vyeusi ambavyo vinaendelea katika lebo hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Konde Gang imekutana na hizo shutuma kwa muda wa kama miaka 2 sasa hivi, tokea mwaka jana alivyoanza kujitoa Country Boy. Watu wakaanza kusema kwamba okay, it means kwamba kama Country amejitoa basi ujue kabisa kuna tatizo kwenye hii lebo. Hayo pia yalitokea hata before kwa Kings Music Record, baada ya Killy na Chidi kujitoa katika lebo ile, watu wakaanza kusema kwamba sababu ya kujitoa itakuwa ni ipi, na moja kwa moja wadau wakaconclude kwamba sababu ilikuwa ni kwamba kazi hawaruhusiwi kutoa kazi mfululizo kama the way ambavyo industry inahitaji. Umeona? Lakini pia vile vile the same thing applies hata wasanii wakijitoaga WCB pia. Watu wamekuwa wakitoa sifa mbaya kuhusiana na WCB mpaka watu wanajitoa. WCB wenyewe waga wanaandamwa sana kwenye swala zima la mapato, ni kwamba wasanii wanadai kwamba wananyonywa. Umeona bwana. Lakini ukija kwa upande wa Konde Gang huku the same thing applies pia wakati wanajitoa, amejitoa Country Boy watu wakasema hivyo, lakini pia vile vile alivyokuja kujitoa Chidi na Killy pia mjadala ukawa ni mzito zaidi, wakadai kwamba kwanza kabisa hawapewi support, hawapushiwi kama ambavyo walivyokuwa wanadhania kwamba mambo yangekuwa. Lakini pia vile vile management ilikuwa haigharamii project za wasanii, na hicho ndo kitu pia ambacho kimemkuta hata Ibra naye pia amekuwa akilalamikia hiyo issue. Lakini alivyojitoa Anjella napo pia Anjella naye pia aliyazungumza ya kwake kwamba lebo imemtimua kwa sababu alishindwa kufanya matakwa ya lebo hiyo, kwamba walikuwa wanataka album ya nyimbo 10 lakini yeye alishindwa kurekodi hizo nyimbo 10, hivyo basi moja kwa moja ikapelekea awe mkataba ukawa automatically ukawa terminated kutokana na kwamba hakufulfill part yake. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini baada ya hao wasanii wote kujitoa bwana na Harmonize kupewa shutuma nyingi nzito. Sasa hivi karibuni bwana kuna interview ambayo ameifanya Killy, tutaizungumzia katika video inayofuata, lakini in general kwa kufanya tu kama summary ni kwamba Killy amezungumza vitu very positive kumhusu Harmonize. Amesema kwamba lebo iko vizuri, Harmonize ni msanii mzuri, ana roho nzuri. Yani amezungumzia vitu vingi sana positive ambapo wadau wameanza kushangaa, ina maana kwamba huyu kijana amebuma kiasi hiki mpaka anaanza tena kujipendekeza kwa Harmonize, wakati hawa ndio walikuwa wanang'ang'ania kutoka kiasi kwamba mpaka wakaenda Basata ili Basata pia iwatetee wao waweze kupata termination contract waendelee na maisha yao ya kimziki. Umeona bwana, lakini mambo hayakuwa hivyo. Maana mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba Killy akitoa ngoma watu hawana habari, Chidi yuko kimya jumla. Yani ni zaidi hata ya vile kipindi ambapo walivyokuwa yuko Kings Music Record, walikuwa wanatoa ngoma kwa nadra, lakini at least ikitoka uaga sometime uaga zinafanya vizuri. Lakini sasa hivi tokea walivyojitoa Konde Gang ni kwamba wamepotea kabisa jumla. Umeona bwana. Kwa hiyo hii bwana imekuja kusababisha hawa jamaa bwana waanze kujadiliwa sana, lakini kuna maneno ambayo ameyazungumza hapa Harmonize wakati anatangaza wimbo wa Ibra ambapo amedondosha na dongo fulani hivi kwa wasanii ambao wamejitoa. Hata Country Boy naye pia ametoka, tunaona tu amefanya collab za hapa na pale, lakini sio kwamba ni msanii ambaye labda ana hit hivyo, japokuwa Country Boy ni moja kati ya very talented artist kwenye upande wa hip hop hapa Tanzania, lakini mafanikio yake hayaendani na talent ambayo watu tunaamini kwamba yuko nayo tokea alivyojitoa Konde Gang. Umeona bwana. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Harmonize ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anapromote nyimbo ya Ibra. Harmonize ameandika hivi kwamba Chinga is back. Yani Ibra akasema kwamba bwana Nelly Kimwelu, nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa. Huyu Nelly Kimwelu ni bidada ambaye ametumika katika huu wimbo wa Chinga au wimbo wa Ibra ambao unafahamika kwa jina la Dharau ambao ameshirikiana na Harmonize. Sasa Nelly Kimwelu ametumika kama girlfriend wa Chinga katika hii ngoma. Sasa akamtagi hapa Harmonize, akamtagi Nelly Kimwelu akasema kwamba bwana, nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang. Umeona bwana, anakuambia hivyo kwamba amekaa Harmonize anawatazama watu ambao walifanikiwa kuwatia ujinga wasanii ambao walikuwepo Konde Gang. Umeona bwana, na kuwaaminisha kwamba watafanikiwa zaidi hata mimi. Unaona bwana, na kuwaaminisha kwamba watafanikiwa zaidi hata mimi. Wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nikawabariki safari zao. Umeona bwana, akaendelea kusema kwamba ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinavyomfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024. Hapo akasema kwamba mtage msanii unayemuona mkali ila hajapata nafasi. Ameandika hivyo Harmonize Konde Boy. So ni kwamba hapa bwana amewatupia dongo wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake. Ni kwamba inavyosemekana ni kwamba yeye kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize anahisi kwamba wasanii hao bwana ambao wamejitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide wamejitoa kutokana na kwamba Harmonize, kutokana na kwamba wamelagaiwa. Umeona eh? Yaani kuna watu bwana waliwapa ushauri kwamba wakijitoa pale Konde Gang basi watafanikiwa zaidi, na wenyewe nao pia wakachukua ushauri huo na kuamua kujitoa katika lebo hiyo, kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine bwana ni kama vile kimewakosti kwa sababu mpaka sasa hivi hawa wasanii hawafanyi vizuri kama vile ambavyo walivyokuwa wanatarajia kwamba watafanya iwapo tu watakapojitoa Konde Gang. Umeona bwana? Lakini pia vile vile amesema kwamba yeye pia alikunjua roho akawaacha waende. Sasa tofauti kati ya wasanii ambao waliojitoa katika lebo yake na Ibra ambaye bado amebaki ni kwamba Harmonize amedai kwamba Ibra ni mnyenyekevu, mvumilivu na ana busara, na hicho ndo kitu ambacho kimemfanya Ibra aendelee kubaki wapi? Konde Gang. Umeona bwana? Kwa hiyo Ibra, hizo ndo sifa ambazo, yani uvumilivu, na kweli kijana anaonekana kweli amevumilia, kwa sababu watu wengi sana wanadai kwamba Ibra alisemwa sana kwamba anapigika, hakuna chochote anachokifanya. Kuna wasanii ambao wako nje ya Konde Gang na wanafanya vizuri kuliko yeye ambaye yuko chini ya mwamvuli mkubwa kama wa lebo kama ile na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Na kwa hiyo pale Konde Gang sasa hivi kuna wasanii wawili tu, Harmonize na Ibra, na hao ndio waliopo wana hustle wakiwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho amekisema hapa ni kwamba Harmonize bwana kama vile ameshangaa kuona kwamba wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake hawana mafanikio yeyote. Na tukiangalia tukianza kwanza kabisa na tukifanya kama analytics hapa ya kuwatazama hawa jamaa performance zao kwa sasa hivi, kama Killy na Cheed ni kama vile wamepotea jumla. Lakini ukija ukimcheki Anjella, Anjella kidogo anajitahidi, Country Boy naye pia anajitahidi hivyo hivyo, kuna kolabo mbili tatu amezifanya, ni ngoma kali. Lakini hakuna mafanikio hayo makubwa kiasi kwamba uweze ukalinganisha kwamba kipindi ambapo walikuwa Konde Gang walikuwa na sasa hivi walipo ni tofauti in a positive way. Inaonyesha tu sasa hivi ni kama vile grafu zinazidi kushuka kuhusiana na mafanikio yao ya kimuziki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na hapa kuna page ambazo zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize ametangaza na kuwatupia kijembe wakina wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake ya Konde Gang. Pia vile vile mbali na hivyo amefunguka kushangazwa na wale waliowashauri wasanii hao waliokuwa ndani ya lebo yake kuwa wakitoka mikononi mwake ndio watafanikiwa, lakini mambo yamekuwa tofauti, hakuna mafanikio yoyote ambayo ameyapata tokea walipojitoa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii yote ni kutokana na ngoma mpya ya Ibra ambayo imetoka hivi karibuni. Bwana, tunazungumzia ngoma ya Ibra ambayo inakwenda kwa jina la Dharau ambayo imetoka na inafanya vizuri kiukweli mpaka sasa hivi, nisiseme uongo, ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana, kwa sababu hii ngoma bwana iko namba 3 on YouTube kwenye upande wa music trending videos, lakini kwenye general trending iko namba 1. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba hii ngoma imepokelewa vizuri mno. Umeona bwana, na wasanii ambao wamejitoa hatujawahi kuwaona kabisa hata video zao zikiwa on trending hata kwenye top 10.
Kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba wamepotea kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.